Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi naqisu lima banahu wala hafidhu lima afnahu wala mani'an liman a'tahu wala raddahu lima qada'u wala mudhhiru lima akhfahu wala satiru lima abadahu wala mudhillu liman hadahu wala hadiya liman a'mahu ansha'na alqawna biqudratihi wama hawahu ورازق الضر بمشيئة وتولاه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه خلق آدم بيده وسواه وأسكنه في حرام كربة وحماه وأمره كما شاءت ونهاه وأجرى القضاء بواقت الحواء فنزعت يدا القريض ما قساء ثم تاب عليه فرحمه واجتباه والآن الحديد لداود كما تمنه يا من بسه من تلقاه ثم صرعهم بشحام قدر ألقاه فلما تصور المحربة خصماء وصلاة وسلام على طيب القلوب ودوابها وعافية الأبدان وشغائها أما بعد Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo tunakwenda kumwelezea mtu ambaye amekosa nuru atumie njia gani. Tunajua Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kumpa mtu nuru. Allah ndo mwenye kuleta nuru, na Allah akimchagua mja wake kumsababishia kheri katika maisha yake, yeye ndo wa muamuzi wa kila jambo ambalo linamtokea binadamu, yeye ndo muamuzi. Qadari amekukuduria, yeye ndo Allah. Alichokupa yeye ndo Allah, alichokukosesha yeye ndo Allah. Lakini tukasema kwamba mtu huyu amekosa nuru labda kwa sababu ya vitu vya aina mbalimbali. Wakati mwingine mtu hata watu wale watu wabaya wanaweza wakauchafua mwili wako katika njia mbalimbali, aidha za kisihar au chawi au hasadi au njia mbalimbali, na ikawa kila unalolifanya limekuwa gumu kwa sababu umekosa nuru fulani au umekosa mwili wako, kuna vitu tayari vishakuingia katika mwili kwa vikasababisha wewe ukawa ni mtu wa tabu mbalimbali, ambazo tabu zile zikakupelekea ukapata mitihani aina mbalimbali, ukapata matatizo, na ikawa kila unalolifanya basi linakosa mwelekeo, yani mwelekeo wa maisha yako, kwa sababu ya tayari ushatupwa, tayari ushafanyiwa, tayari mwili wako ushaharibiwa. Kwa kila unalolifanya ikawa kwako ni mtihani katika njia mbalimbali. Kwa hiyo almuallijata li anwari, je, huyu mtu ambaye wewe unaniangalia sasa hivi, muallijata lil anwari, nuru yako imeondoka, maisha yamekuwa mtihani katika sababu mbalimbali, umekuwa ni una vitu vigumu kwa kila ambacho unachokitafuta kimekuwa kigumu, hujapata njia mbalimbali za kuweza kutoka kutumia. Sawa, umetumia labda waganga, umekwenda huku, umeona mambo bado, ukatafuta shekhe huyu, ukaona mambo bado, ukaenda katika mitihani, ukaona, yani kila njia umetafuta ili mradi kurudisha ile hadhi au kurudisha maisha yako kama yalivyokuwa mwanzo. Labda ulikuwa na maisha mazuri, imekuwa mtihani. Lakini vile vile kama huna maisha yaliyokuwa mazuri ya mwanzo, ukajaribu katika kila njia kuyatafuta mengine, lakini ikashindikana, basi tunakwambia biidhnillahi jalla waala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo linaloshindikana katika mtu huyu ambaye amekosa nuru. Na ndio maana watu mashehe mbalimbali wakaandika vitabu mbalimbali, wakaandika kuna wakatoa katika Qur'ani kuna aya hizi mtu akifanyiwa anaweza kuwa hivi, kuna aya hizi za nusra, aya hizi za kumweka sawa, kuna aya mbalimbali. Al-Qur'ani kitabun min Allahi, Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa huwa dhukurul hakim, sawa fihi nabiyina ma kabala alayhi wa ghairi ma ba'di wa huwa siratul mustaqim, ni njia iliyonyoka. Wa huwa alladhi la tadhi'u bihi al-awani wa talbisu lahu al-asinnati wala shafi'u ma'a al-ulamai hadhihi shifaatun wa rahma. Na maulama wakasema Qur'ani ni shifaa na rehma kwa mtu mwenye tatizo lolote lile. Yani wewe uiamini tu Qur'ani.
Na kama unaisoma mwenyewe Qur'ani ni sawa, kama ulisomewa Qur'ani ni sawa, lakini kuiamini Qur'ani, lakini na vile vile matatizo yako ujue yanahitaji mbinu maalum za kuweza kunyoshwa ili mradi ukakaa sawa katika aina mbalimbali. Kwa tutamwelezea leo mtu ambaye amekosa nuru kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na jinsi gani ya kuweza kujitatua katika njia mbalimbali za kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lake, na kuna aya mbalimbali ambazo mtu kama huyu tunaweza tukamfanyia liqada'i alhawaiji, ili kumuondosha katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Aidha mitihani ile ikawa labda ya uadui au mashetani au chawi. Katika Qur'ani kuna aya mbalimbali ambazo mtu kama huyu anaweza akafanyiwa. Nazungumza mtu ambaye amekwama katika njia mbalimbali. Kwa kusikiliza hizi dua vizuri sana, usikiliza haya mambo vizuri sana ya kukusaidia wewe. Kuna aya zinaitwa Najjatun. An-Najjatun ni kama kutoka katika kifungo. An-Najjatun hizi ni aya tafidu al-ayati al-Qur'ani, ni katika aya za Qur'ani. Liman sama bihi tafadilu Allahu azza wa jalla fi auni wa ighathatin tiqaba almu'minina almuttaqina fil qurbi wal masaibu insha Allahu ta'ala. Hizi ni aya ambazo zinakwenda kufanywa kwa yule qurbi wal masaibi, aliyepata masulubu, aliyepata mikosi, aliyekuwa anateswa kazini, kuna mitihani, nyumbani kuna mitihani, akikaa matatizo. Ayati almusaibu, kwamba hizi ni aya ambazo zitamsaidia huyu kuweza kumsibu yale ambayo yanamsibu, akamuomba Allah katika aya hizi na akaweza kukaa katika njia iliyonyoka, yani mwili wako kurudisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo kama haya, vifungo, lakini amekuwa hana nuru, anaweza katia udhu akasoma aya hizi au akasoma dua hii akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ayatun najjatun, aya maalum za kumuomba Allah kutokana na kifungo. Annajahu, unamtoa kule unampeleka katika hali iliyokuwa nzuri. Wakasema mashekhe, kama annahu haqqun ala Allahi alwahidul qahar, kama ikiwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala anajua yeye ndo mwenye kuondosha kila kitu, sawa, yeye ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Iqab adh-dhalimin almujarrabina innahu bi'aqdi lahu sabiqatan ma abba bihi dunya. Tunajua mtu huyu amezongwa na maisha ya kidunia akapata madhara ya duniani, pengine iqabu, kuna adhabu, kuna watu, kuna wachawi, kuna vifungo mbalimbali vikamsababisha akafungwa. Kwa hiyo hizi zitakwenda kumuondosha katika mitihani mbalimbali, kama baadhi a'immata sabiqa, kama walivyoziweka baadhi ya maulamaa kwamba hizi zitamsaidia. Wanukusu hadhihi alayati ghairi dhalika min al-umur, asome aya hizi kila siku katika maisha yake. Kwa hiyo wewe ambaye unafungua klipu hii, hebu pendelea kuziweka, kuzirudia rudia aya hizi, ambaye una mitihani kama hii ya kifungo, mitihani ya nuru, huna nuru, watu wote wamekukimbia. Yani ukiangalia watu wote wamekukimbia kwa sababu tayari umekuwa huna bahati, na kila ukijaribu kuenda kupapatua inakuwa kwako ni mtihani. Aya ya kwanza katika suratu Al-An'am, katika suratu Al-An'am Mwenyezi Mungu Najatun anasema, qul man yunajjikum min adh-dhulumati al-barri wal-bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjayna min hadhihi la yakunanna minal mundhilin, katika suratu Al-An'am. Lakini aya nyingine, qul Allahu nunajikum minha wa min kulli qarbin thumma antum tushrikun, katika suratu An'am hiyo hiyo. Kwa ina maana hapa unaweza kuisoma suratu Al-An'am yote ile, unaweza kusoma qul man yunajjikum min adh-dhulumati al-barri wal-bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjayna min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Aya kwanza katika suratu Al-An'am. Aya nyingine ukiangalia hii aya inaeleza vipi? Kul man yunajjikum min adh-dhulumati al-barri wal-bahr, nani ambaye anakuondosheni katika viza vya bahari na viza vilivyokuwa vibaya kabisa. Tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjayna min hadhihi latakunanna min ash-shakirin. Lakini Allah akikutoeni kule katika ile mitihani, je, mtakuwa wenye kushukuru? Ina maana aya hii moja kwa moja wewe ni mtu ambaye umefungwa katika njia, ni mfano wa bahari, huoni chochote, huoni kiza, huoni maisha, huoni pesa. Kwa hiyo utasoma kwa uwezo wa Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Kul man yunajjikum min adh-dhulumati al-barri wal-bahr tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Katika suratul An'am utasoma tena katika sura hiyo hiyo, kulillahi yunajjikum minha min kulli karbin thumma antum tushrikun. Hii aya inasema kulillahi yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukuondosha nyinyi kwa likulli karbin, kwa kila shida. Wewe tunajua una shida, una mitihani, una matatizo. Kwa hiyo isome aya hii, qul lillahi yunajikum minha min kulli qarbin thumma antum tushrikun. Utasoma aya nyingine katika suratul A'raf, falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su'i wa akhadhna alladhina dhalamu bi'adhabin ba'isa ma kanu yafsukun. Sitakuwa na uwezo wa kuelezea kila aya tafsiri yake, kwa sababu nasoma hii dua ili mradi kwamba wengine wana matatizo na wako mbali wazipate hizi aya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu ambaye kafungwa vifungo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi yusawwirukum fil arhami walladhi yusawwirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wajarani bihim ri'in tayyiban wa fari'u bima ja'atha ri'an 'asifin wa ja'atuhumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum a'idhu bihim da'u Allah yukhlisina lahu ad-din la in anjayna min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Katika suratu Yunus, falamma anjaynahu idha hum yab'una fil ardi bighairi al-haqqi ya ayuhan nasu innama ba'athukum ala anfusikum mata'ul hayati ad-dunya thumma ilayna marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Katika sura Yunus hiyo hiyo, thumma nunajji rusuluna walladhina amanu kadhalika haqqan alayna nunajji almu'minin. Sura Yunus, walamma jaa amrana najjayna 'udan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa najjaynahum min 'adhabin ghalidh. Sura Hud, falamma jaa amrana najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min 'idhi yawma'idhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Walamma jaa amrana anjayna shu'ayban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa akhadhat alladhina zalamu sayhatan wa idha massakum darran fil barri dhalla ma tad'una illa iyyahu falamma najayna ila al barri a'radna wa ma kana al insanu kafura thumma nunajji alladhina ittaqu wa nadhara adh-dhalimina fiha afitha. Yani ukiziangalia hizi aya zinaelezea jinsi Allah alivyowanusuru waliopita kabla yako wewe. Nabii Nuhu ameelezewa, Nabii Shuaibu, Nabii Hudi. Yani tunamuondoa katika kifungo na wewe hizi aya unazirudia, zinaitwa ayatun najatun. Kama sasa hivi nilisoma, zirudie rudie klipu hii, tia udhu, elekea kibla kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inakwenda wa nuhan idh nada min qabli fastajabna lahu wa najainahu ahlahu min alqarbi alazim, Suratul Anbiya. Fastajabna lahu wa najayna min alghammi wa kadhalika nunajji almu'minin. Fastajabna lahu, irudie, fastajabna lahu, fastajabna lahu wa najainahu min alghammi wa kadhalika nunajji almu'minin. Tukamtoa, hapa inazungumziwa Nabii Yunus, tukamtoa katika bahari, alimezwa na chewa, tukamtoa minal ghammi, katika matatizo, wakadhalika nunajji almu'minina, hivi hivi ndio tutawatoa kwenye shida waumini. Na wewe una shida ndugu yangu, una mitihani, tumia Qur'ani, tumia dua hizi, ili mradi Allah akutoe katika dhiki, akurudishe katika nuru. Fa idha stawdhala anta wa man ma'aka ala alfulki faqul alhamdulillahi alladhi najjayna min alqawmi adh-dhalimin, Suratul Mu'minin. Faftah baini wa bainahum fathan wa najjini min wa man ma'iya min almu'minin faanjaynahu wa man ma'ahu fil fulki almas'un rabbi najjini wa ahli mimma ta'malun wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun faraja minha khaifan yatarabaka qala inni najjani min alqawmi adh-dhalimin faja'athu ihdahuma yamshi ala sihayati qalat inna yad'uka liyakhadhanaka ajra ma sabaqana la falamma ja'a wa qadda alayhi alqasas qala la takhaf na'uta min alqawmi adh-dhalimin wa anjaynahu ashab as-safinati waja'alna ayatan lil'alamin fama kana jawabu qaumihi illa an qalu iqtuluhu aw harriquhu fanjanna Allaha minan nari inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun fa idha raqibu fil fulki da'a Allaha mukhlishan lahu ad-din falamma najaynahu ila al-barri idha hum yushrikun wa idh ashaqa mawju kadh-dhalimi da'wata Allahi mukhlisina lahu ad-din falamma najaynahu ila al-barri faminhum maqsudu wama yaj'aluna bi'atina illa kuntu hatarin kafur wa najaynahu Lahu min alqarbi alazim wa najji Allahu alladhina taqu mimma dhainakum lamassahum su'an wa lahum yu'adhimun wa ya qaumi ma fi ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nari wa najayna alladhina amanu wa kanu yattaqun ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunajjikum min adhabin alim wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amali wa najjini min alqaumi adh-dhalimin. Hizi ni aya, na hizi aya wallahi ladhi zinaelezea anajatun, kutoka kwenye kifungo. Na wewe zisikilize aya hizi, zipende kufungua, usikilize. Hata ukifungua ukisema unaitikia amin, unaitikia amin, basi Allah atakufungua kwa nia yako ambayo umepo. Hizi ni aya anajatun, aya ambazo za kufungua. Lakini vile vile utaendelea kusoma aya nyingine ambazo zitakwenda kukusaidia katika hali yako ya mitihani, ambayo mitihani unayo katika mambo mbalimbali na matatizo ya dhiki na nuru imekosekana. Inaitwa ayatu asbabu nasru, aya za kupata nusra. Asbabu nasru, aya za kupata nusra, kwa sababu upate nusra ili ufanikiwe, upate mafanikio makubwa. Kuna aya zinaitwa asbabu nasru, aya maalum ambazo hivi za kupata nusra ambayo wewe umeipata. Yufidu alayati alqur'aniyya, ni aya katika Qur'ani. Dhumma tuhadhir mabus ila nasru almu'minina, hizi aya ambazo zinafanya kwamba nusra ya waumini. Waqad basharahum Allah bidhalika, na Mwenyezi Mungu aliwapa bishara maalum biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa uwezo Allah. Kama tanqusu alfadhi ana alawamiri almadihu linajati wan-nasri, kama kupata nusra, kwa sababu tushaanza na nusra, basi tupate tushaanza na kutoka najatun, tupate na hii nusra maalumu. Aya hizi zitakwenda kwa nusra, na wewe unamuomba Allah akupe nusra. Kwa hiyo itikia aya hizi amin, au elekea kibla usikie kisomo hichi kwa ajili ya kupata nusra. Tumeanza na najatun, tunakwenda sasa katika nusra. Al-ayatul Qur'ani, hizi ni aya katika Qur'ani. Aya ya kwanza katika suratul Baqara, alam ta'lam anna Allaha mulku samawati wal ard wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir wala ma lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir am hasibtum an tadkhula aljanna walamma yatikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa dhulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah mata nasrullah ala inna nasrullaha qarib. Nusra Mwenyezi Mungu ipo karibu kwako. Nusra Mwenyezi Mungu ipo karibu juu ya mitihani wako. Ala inna nasrullahi qarib. Walamma baradhu lijaluti wa junudihim qalu rabbana afri alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin wansurna ala alqaumi alkafirin. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw atana rabbana wa la tu'ammil alayna ma la taqata lana bi wa'fu anna wa'fir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Qad qala lakum ayatun fi'atayn alqayna fi'atan tuqallaba fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlahum ra'al 'ayni wallahu yu'ayyida binasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibratan liulil absar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar wa laqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun walamma ja'alu Allaha illa bushra lakum waltuma'inna qulubukum bihi wama an-nasru illa min 'indillah wama an-nasru illa min 'indillah wama an-nasru illa min 'indillah al-aziz al-aqim wama kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qaumil kafirin wansurna 'ala al-qaumil kafirin. Hizi ni dua, itikia amin kwa wewe ambaye una dhiki, umefungwa, una nusra, una matatizo, mitihani, watu wamekupiga uchawi, huna chochote katika maisha, nuru imetoka, tunakurudishia najatun na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. In yansurukumullahu fala ghaliba lakum wa in ya'dhurukum faman ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minin wallahu a'lam bi'adadikum wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wal widani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi Qaryati dhalim ala waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atayna nasrana wala nubaddila likalimati llah walaqad ja'aka min naba'il mursalin wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum nasruna walladhina yad'una min duni llahi la yastati'una nasrahum wala hum anfusahum yunsaruna wama ja'ala Allahu illa bushra tatma'inna qulubihim wama an-nasru illa min 'indillah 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 inna Allaha azizun hakim. Wadhkuru idh antum qila mustad'afina fil ardi takhafuna an yatakhaffakum an-nas faafakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Wa in tawallaw fa'lamu anna Allaha mawlakum ni'mal mawla wa ni'man nasir, ni'mal mawla wa ni'man nasir, ni'mal mawla wa ni'man nasir, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa yuridu an yad'una fa in asbaka Allahu alladhi ayyadaka bi nasrihi al-mu'minin qatiluhum yu'adhibuhum Allah biaydikum wa yakhrujuna wa yansuruna alayhi wa yashfi sudura qauman mu'minin wa yashfi sudura qauman mu'minin wa yashfi sudura qauman mu'minin. In tansuruhu faqad nasara Allah idh akhraja alladhina kafaru thani ithnain idh huma fil 'ari idh yaqulu li sahibihi la ta'zan inna Allaha ma'ana, la ta'zan inna Allaha ma'ana fa'anzala as-sakinata alayhi wa ayyada bi junudi lam tarawha wa ja'ala kalimatu alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi ila al-ulya wallahu azizun hakim. Inna Allaha lahu mulku as-samawati wal ardi yuhyi wa yumitu wa ma lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir, min waliyyin wala nasir. Hatta thatha ar-rusula wa dhannu annahum qad kadhibu aja nasrana fanujji'a man yasha wa la raddu ba'sana 'anil qawmil mujrimin. Wa qul rabbi adkhilni mudkhalan sidqa wa akhrijni mukhrajan sidqa waj'al li min ladunka sultanan nasira. Adhina alladhina yuqatiluna fi annahum zalimu anna Allaha ala nasrihim laqadirun. Alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqula rabbana yakuna rabbuna Allah walau dafa'a Allah an-nasa ba'dhum bi ba'd hadimata sawa'in wa badi'a salatu wa masajidi yadhkuru bi ismi Allah kathira wa yansuru Allah wallahu nasruhu inna Allah laqawiyyun azim. Wajahadu fi llahi haqqa jihadi huwa jtabakum wa ja'alaka alaykum fi ad-din min haraj millati abikum Ibrahima wa sammakum muslimuna min qabli wa fi hadha liyakuna rasul alaykum shahidan wa takuna shuhada 'anil nasi fa aqimis salata wa atu zakata wa atasimu billahi huwa mawlakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa ma antum bimu'jizina fil ardi wala fis samai wa ma lakum min duni llahi min waliyyin wala shafi'i. Kad qala rabbi ansurni 'alal qawmil fasiqin. Fi sun'i sinina lillahi al-amru min qabli wa min ba'di wa yawma yafra'u al-mu'minin min nasrillahi yansuru man yasha wa huwa al-'azizul hakim. Wa laqad arsalna min qablika rasulan ila qaumi faja'ahum bil bayyinati wa fa'ana ila al-ajramu wa ma kana haqqan 'alayna al-mu'minin wa nasrnahu faqanahum al-afirin. In tansuruhu rusuluna alladhina amanu bil hayati ad-dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Fa idha laqitu alladhina kafaru fadhibu ar-riqab hatta idha atainahum fashadda ilaka ma ba'da wa imma qadimna hatta dha'a al-hazmi aw rafa dhalika walau sha'a Allahu lanasrana minhum walakin lablu'a ba'dhuhum bi ba'd walladhina qatilu fi sabilillahi kulla dhilla a'malakum. Subhanallah. Yani wewe kama unajua kweli umesoma, labda ulipita madrasa, ulipita chuoni, hebu hizi aya kama unaweza kuzitafsiri maana yake, basi utajua kwamba huyu mtu ana dhiki ya maisha, na hizi aya zitakusaidia kusoma kwa uwezo wa Allah katika mtihani wako wa kazi na nuru ambayo imepotea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ni ndefu, maana kuna dua nyingine inakuja Al-Manba'u Saada inasomwa, kinasoma baadaye Al-Masalaki Al-Qarib, nitakuja kusoma baadaye dua hizi kwa uwezo wa Allah kwa mtu ambaye ana shida. Kwa hiyo utasoma Najatun, utasoma na hizi aya hizi, lakini kuna aya ziko aya 45, yani haya mapigo yako mapigo 45, wallahi alazim. Akifanyiwa mtu ambaye hana maisha, ameodondoka katika maisha, ana dhiki, wallahi, hebu njoo hapa ofisini kwetu Maguru hapa nani Magogo Matatu, tukufanyie dua hizi. Na kama wewe una mitihani hii, umefungwa, nuru imeondoka, huna kazi, watu wamekukimbia, wallahi alazim, kwa kisomo hichi na kuna dawa tutakukogesha kwa uwezo wa Allah, dawa itakupa nuru kwa uwezo wa Allah, na visomo hivi biidhnillah jalla wa ala. Kwa wale ambao wapo katika nchi za nje, katika maeneo mbalimbali, wao wanasomewa muda wa usiku, yanatafutwa maji ya Zamzam na maji ya Simsim na maji ya Zamda, yanawekwa, inasoma dua hii kwa niaba ya jina lako, unasomewa wewe tu, hata kama uko mbali unafunguliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah, na Allah atajalia utafanikiwa katika hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.